Jambo mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, huyu ni Joseph Destonian Ndungu. Nataka kukuelezea kutakuwa na video kadhaa ambazo nitafanya kwa lugha ya Kiswahili kuhusu utaratibu huu mpya wa pesa ambao utakuwa ni usawa wa pesa kwa kila mtu hapa duniani. Kwa hivyo duniani inakuweka pia wewe popote ulipo, kwani uko hapa hapa duniani. Kwa hivyo nifate kwenye video zangu, nitakuwa naziweka kwenye YouTube na nitakuwa naziweka under Stoppersan video. Kwa hivyo angalia Stoppersan kwenye YouTube, na nitakuwa nazi pia pitishia kwenye Facebook. Kwa hivyo ni wakati mpya ambapo mabadiliko kweli yanahitajika kwenye utaratibu huu wa pesa ambazo zimekuwa ndio kisa na sababu ya maovu, njaa na kila kitu ambacho kinachoendelea hapa duniani. Kwa hivyo sisi wana Destonian tumekuja na tumetoa video kwenye lugha aina mbalimbali. Mimi ndio nasimamia upande wa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo unaweza kunikosoa kwenye Kiswahili changu, ni sawa, na unaweza toa pia maoni kama na inabidi ama natakana kubadilisha neno fulani, ndivyo liweze kuwa tunapitisha huu ujumbe kwa kila mtu duniani ambaye anaelewa lugha ya Kiswahili na haelewi lugha aina nyingine. Kwa hivyo utanifuata kwenye Facebook Joseph Ndungu Facebook, na nimekuelezea tena kwenye YouTube Stoppersan, Stoppersan. Nimefanya video zaidi ya 200 ambapo tumeona kweli dunia haiwezi badilika tukingojea watu kutoka pande zingine waje watusaidie. Ni jukumu letu sote tuweze kupata haya mabadiliko, ndipo tunapoishi wakati mmoja hapa duniani, kila mtu anaishi kwenye raha mpaka kutoka utotoni mpaka afe. Sidhani tumekuja hapa duniani kuwa mateso ama kuwa mabusu wa wengine ama kuwa wafungwa wa utaratibu wa pesa ama wafungwa wa watu wengine ambao wamekosa kusawazisha uhai. Sote tunapumua hapa, pumzi baada ya pumzi unapumua, kwani uko hapa, sote tunapumua. Haijalishi kabila, haijalishi dini, haijalishi chochote ambacho unataka kulinda. Sisi hatulindi chochote. Mambo ya dini, mambo ya maelezo yote ambayo tumeelezewa kutoka utotoni mpaka tufike hadi sasa na miaka 40, yote nimeona kweli ni ya uongo. Kwa hivyo shiriki na sisi kwenye www.equalmoney.org na utazame mambo yaliyoko mbinguni. Vile mbinguni ilipofungwa ndipo wanadamu wasiweze kuona yaliyo mbinguni. Mbona sote tunataka kwenda mbinguni na ni maelezo na vitabu tumesoma? Na mbona sote tuko hapa tunaona madhara, vilio vilivyo hapa na hatufanyi chochote? Kwa hivyo ni jukumu la kila mtu, uwe mwanasiasa, uwe msomaji, uwe msomi, uwe na masomo ya hali ya juu. Sote tunapumua, tunahitaji maji masafi, tunahitaji chakula, tunahitaji nguo, tunahitaji mahali pa kukaa. Mbona tusiumbe mbingu ambazo ni ndoto tu kwenye vichwa vyetu? Tuvifanye hapa duniani. Kwa hivyo jiunge na mimi tena kwenye Facebook Joseph Ndungu na kwenye YouTube Stoppersan Videos, Stoppersan. Haya, Ukitaka kutoa maoni, unaweza toa maoni. Email yangu iko hapo, na ninavyosema unaweza kujiunga kwenye www.equalmoney.org na pia kwenye www.destiny.co.za ujue mambo kweli yalivyo, ukweli wa mambo, wacha ya kuelezewa, haya mengine ni kuelezewa. Ukweli wa mambo ni kwamba niko hapa, mwili na damu, napumua hewa na naona. Kwa hivyo tuache kuona na macho ya akili, kwani yote ni ya kuelezewa. Tunayoyaona hapa si macho ya akili, ni kilichopo na madhara na mateso na dharau, madharau ya uhai, kwani sote tuko hai na kila kitu, mazingira, wanyama, vidudu, kila kitu kiko hai, kwani sote tumeumbwa kutoka mavumbini na tutarudi mavumbini. Kwa nini tusiwe sawa na uhai? Asanteni. Nabidi utaburudika na utajiunga na sisi, kwani kama unaona mateso ama umeteseka na wale bila sauti, hawana internet, hawana maredio ama matv kuona kinachoendelea, mateso na kukubali tu ati wewe maskini wa Mungu. Hapana, umaskini umeletwa na utaratibu ambao sote tumekubali na kuruhusu. Kwa hivyo nitafanya video ninavyokuelezea za maswali ambayo huulizwa kila wakati. Kwa hivyo jiunge na sisi, kwa kimombo inaitwa frequent asked questions, maswali ambayo huulizwa kila wakati. Kwa hivyo jiunge na sisi. Nitatoa video yangu ya kwanza na nitaipost kwenye YouTube na nitaipost kwenye Facebook. Asanteni, jiunge na kikundi ambacho kweli kimejitolea kuona mabadiliko ya kweli hapa duniani. Tunaishi mara moja hapa duniani, hauishi mara ya pili, unaishi mara moja. Kwa hivyo sote tutengeneze mbingu hapa duniani, ndipo wanaozaliwa wapate maisha bora na walio saa hizi wapate kweli uhaki wa kuwa hai. Asanteni.